Wao.
Scriptures are just there. You read.
Maandiko yapo ubaoni, unasoma.
Amen.
Amen.
Can we read together? I will read.
Tunaweza kusoma pamoja, nitasoma.
We read together, can we?
Tunaweza tukasoma pamoja.
All right. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, twende.
Blotting out the handwriting of the ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross.
Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
15. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
15.
Amen.
Amen.
Let's be seated. Let's pray before we sit.
Unaweza kukaa sasa. Kabla ya kukaa tunaweza kuomba kwanza.
Eternal God, in the name of Jesus, we are grateful and thankful for the gift of life in Christ.
Baba wa milele, katika jina la Yesu, tunafurahi na tunashukuru kwa zawadi ya uhai katika Kristo.
We honor you for this special moment given to us.
Tunakuheshimu kwa sababu ya wakati mzuri uliotupa
Lord, as we reflect on the finished work of the cross,
Bwana, tunapoikumbuka kazi iliyokamilika ya msalaba
and as we celebrate the life we have in Christ,
na tunaposherehekea maisha tulionayo katika Kristo,
we are so grateful.
tunayo furaha kubwa mno.
Now, as we look into your word,
Na tunapotazama neno lako,
I submit my life to the anointing of the house.
ninakabidhi maisha yangu kwa upako wa nyumba hii,
I pray that Holy Spirit
na ninaomba kwamba Roho Mtakatifu
enlighten our understanding, empower us through your word, speak to us through your word, touch our lives once again in the name of Jesus.
fungua fahamu zetu, tupe nguvu kuelewa neno lako, zungumza nasi kupitia neno lako, gusa maisha yetu tena katika jina la Yesu.
We give you thanks for all you are doing
Tunakupa shukrani kwa yote unafanya na kwa kile ambacho unakusudia kufanya kwa utukufu wa jina lako,
and what you are about to do to the glory of your name. And for all you will do, I vow to return all the glory to you.
na kwa yote unakwenda kufanya naweza kukupa utukufu Bwana.
In the name of Jesus Christ, we have given thanks.
Katika jina la Yesu Kristo tumekupa shukrani.
Amen.
Amen.
Please, let's be seated.
Tafadhali tuweza kukaa.
We are looking at nailing it to the cross.
14. Tunaangalia kichwa kinasema igongomelee msalabani.
Paul shows us what Christ did.
Paulo anatuonyesha kile ambacho Kristo alifanya.
And in verse 13, he says, you being dead in your sins
Na mstari wa 13 anasema mlikufa katika dhambi zenu
and the uncircumcision
na katika kutokutahiriwa, kwa sababu ya dhambi zenu,
of your flesh, has he quickened together with him,
kama alivyowaamsha pamoja naye
having forgiven you all trespasses.
na kisha kuwasamehe maovu yenu na dhambi zenu.
He shows us that in Christ,
Anatuonyesha kwamba katika Kristo, kwa kupitia kazi yake iliyokamilika,
by his finished work, we receive forgiveness from all trespasses.
tunapokea msamaha kwa dhambi zetu.
Now, I want to start by saying this.
Nataka nianze kwa kusema hivi:
Failure to have a clear understanding
kukosa kuwa na uelewa sahihi
of the finished work of Christ
wa kazi iliyokamilika ya Kristo katika msalaba
on the cross makes people still remain victims
inafanya watu wazidi kubaki kama wagonjwa wa mateso, wa huzuni, wa aibu.
of affliction, of sorrow, of shame. As you know that the weapon the enemy uses
Na kama unavyofahamu, silaha ambayo adui anatumia
is the weapon of ignorance.
ni silaha ya ujinga.
John 8:32, Jesus says, ye shall know the truth,
Yohana 8 inasema, Yohana anasema utafahamu kweli
and the truth shall make you free.
na kweli itakufanya kuwa huru, itakuweka huru.
The truth of God's word
Kweli ya neno la Mungu
is the force of freedom.
ni nguvu ya ushindi, ya uhuru.
The truth known
Ya ukweli unaofahamika na unaotumiwa
and applied is what establishes absolute liberty.
ndicho ambacho kinaleta uhuru kamili.
The truth veiled
Ukweli uliofunuliwa
that remains unknown
ambayo inabakiwa kueleweka,
leads to captivity and bondage.
isiyoeleweka inapelekea utumwa.
Tonight I pray in the name of Jesus that as we catch a revelation of the finished work of Christ,
Siku wa leo naomba kwa jina la Yesu ya kwamba tukamate ufunuo wa kazi iliyokamilika ya Kristo
we may be empowered to walk in our liberty,
ili tuwezeshwe kuishi katika uhuru wetu kamili,
empowered to walk in dominion,
tuwezeshwe kuishi katika umiliki wetu,
empowered to walk in victories.
tuwezeshwe kuishi katika uhuru na ushindi.
And as we shall look at 15,
Na Na tunapotazama mlango wa 15
and see how Christ disarmed principalities and powers,
na kuona vile ambavyo Kristo aliharibu zile mamlaka na nguvu,
I declare that may you walk in your God-ordained path of dominion.
natangaza ya kwamba utembee katika njia ya Mungu aliyokusudia kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. All right, let's look at 14. The first statement there is blotting out the handwriting.
Ukiangalia mstari wa 14 anasema kuifuta ile hati ya mashtaka.
Blotting out.
Kuifuta ile hati ya mashtaka.
Writing off.
Kuitoa, kuifuta, kuiondoa kabisa
Deleting the handwriting.
ile hati.
What was that handwriting?
Je, hiyo hati ilikuwa ni nini?
That we understand, he says, blotting out the handwriting
Hiyo tunayosema kwamba akaondoa hati
of ordinances
ya kila hatia
that was against us.
ambayo ilikuwa juu yetu.
The first way to look at is handwriting.
Kitu cha kwanza tunaangalia ni ile hati.
When Moses was writing these ordinances,
Wakati Musa akiandika hii kitabu,
they were handwritten,
ilikuwa imeandikwa kwa mkono,
laid and guided by the divine hand of God.
ikiwa imeongozwa kupitia mkono hodari wa Mungu.
So as he waited upon Mount Sinai 40 days, 40 nights, the tablets were given.
Na alipokuwa akisubiri katika mlima Sinai usiku na mchana siku 40, na wakati ambapo amri zikipewa 10,
The 10 Commandments were given. And we see that besides the 10 Commandments
na tunaona katika amri 10
is the word, ordinances.
ni neno linalosema sheria.
Are we together?
Tuko pamoja?
What is an ordinance?
Je, sheria au kanuni ni nini?
An ordinance is a law,
Kanuni ni sheria,
regulations,
ni taratibu
or rules enacted
au kanuni zilizochukuliwa au zilizotungwa
by a local government entity,
kwa mamlaka fulani husika.
such as a city council
Inaweza ikawa ni mamlaka ya mji, inaweza ikawa ni mamlaka ya jiji
or town council, or in countries where they use county or a county board.
au eneo ambalo wanatumia majimbo,
Why these regulations? They are often termed as municipal codes,
na wakati mwingine zinaitwa ni mamlaka za manispaa,
which deals with specific local issues.
ambazo zenyewe zinahusika sana na masuala mahususi ya eneo la mtaa unaohusika au eneo linalohusika,
Local issues like zones, noise control,
kama vile kelele,
traffic regulations.
kama vile kuongoza watu au msongamano.
Like, you see, every nation has a state constitution.
Kama unavyoona kila nchi ina katiba,
But a state constitution does not encompass the local regulations.
lakini wakati mwingine ile katiba haiwezi kuwa na vitu vyote vile ambavyo ni vya mamlaka za chini.
Do we understand that?
Tunaelewa hiyo,
Just like the church constitution, you have the international part of it, you have the national clauses, and then you have for the local assembly codes that are governing activities.
kama vile ilivyo katiba ya kanisa. Tuna ile ya kimataifa na tuna ile ya kitaifa, lakini tuna ile ya kanisa la mahali pamoja. Tuna ile ambayo inashughulikia shughuli za eneo moja.
I've given that example for us to look at that word, the handwriting of the ordinances
Nataka tuangalie ile andiko linalosema hati ya mashtaka ambayo ilikuwa kinyume.
that were contrary. Are we together?
Tuko pamoja?
So the 10 Commandments that God gave Moses,
Kwa hiyo zile amri 10 ambazo Mungu alimpa Musa
they were meant to govern the people of Israel. But then, besides those 10 Commandments,
zilikuwa zinakusudia kuwaongoza watu wa Israeli, lakini katika zile amri 10 Musa
Moses was led to write down ordinances.
alielekezwa kuandika tena sheria nyingine ndogo ndogo nyingi.
For instance, in the 10 Commandments,
Kwa mfano, katika zile amri 10
he says, thou shalt not commit adultery,
anasema haupaswi kuzini au usizini
or thou shalt not murder or kill.
au usiue.
So it is like that, you shall not kill.
Kwa hiyo ipo hivyo kwamba usiue.
What law will govern somebody beating another with an aim of killing and yet he has not killed him?
Sasa je, itakuja wapi sheria ambayo inamuongoza au inamkamata mtu ambaye amepiga kwa kukusudia kuua lakini hakufanikiwa kuua?
Are we getting the picture? Because those days, somebody can stand, okay, the law says, thou shalt not kill.
Kwa hiyo mtu anasema, atasema sheria inasema usiue.
So I just beat him up, but I did not kill him.
Kwa nimempiga lakini sijamuua, kwa hiyo sina hatia, sina hatia.
So I'm free.
So underneath thou shalt not kill,
Kwa hiyo katika ile kanuni ya kwamba usiue, kuna kanuni nyingine ndogo kwamba mnapoishi pamoja hautapigana na ndugu yako,
there is an ordinance that as you live together, you will not fight your brother. You will not do him harm.
hautamuumiza ndugu yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
There is an ordinance relating to hygiene matters.
Kuna zile sheria ndogo ambazo zinahusiana na sheria kuu.
When you are about to eat,
Wakati unapokuwa unakula,
your hands will be dirty.
mikono yako michafu, kwamba osha mikono yako na kisha kula.
Wash your hands and then later eat. So those were the ordinances.
Sasa zile zilikuwa ni hizo sheria, kanuni ndogo.
Now, Paul, in writing to the church in Colossians,
Kwa hiyo Paulo anaandika kwa kanisa la Kolosai, anasema hivi: Yesu
he says, Jesus blotted out the handwriting of the ordinances that were contrary to us.
aligongomea ile hati ya mashtaka iliyokuwa kinyume nasi.
Oh,
Oh, haleluya!
hallelujah. He blotted out.
Aligongomea msalabani, alifuta.
Now, the Bible tells us in John 8, they caught this woman in the very act of adultery.
Na maandiko yanatuambia kwenye Yohana kwamba walimshika huyu mwanamke katika tukio la uzinzi,
And they brought her to Jesus.
na wanamleta kwa Yesu.
Who brought her to Jesus?
Na nani alimleta kwa Yesu?
The Pharisees and Sadducees.
Ni wale Mafarisayo na Masadukayo.
The Bible says they brought her to test him.
Na maandiko yanasema walimleta ili wamjaribu.
And as they brought her, they say, Jesus, we caught this woman in the very act.
Na kama walivyomleta wakasema, Yesu, tumemkamata huyu mwanamke katika tukio moja kwa moja.
Now that word, in the very act.
Na hilo neno, hebu tuiache.
Anyway, let's bypass it. In the very act and the law of Moses.
Katika tukio na sheria ya Musa.
They are not saying the law of God. They are saying the law of Moses. They are referring to the ordinances that were written.
Hawasemi sheria nyingine, wanasema sheria ya Musa. Wanarejea zile kanuni ambazo ziliandikwa.
Because the law in the Ten Commandments says you shall not commit adultery.
Kwa kuwa sheria kwenye zile amri 10 inasema usizini.
But the ordinance says whosoever shall commit it shall be stoned to death.
Lakini zile kanuni zinasema atakayekamatwa akifanya hivyo atauawa.
So they caught it and say, it says we need to stone her to death.
Kwa hiyo wakaikamata hiyo. Na wanasema imeandikwa tunapaswa kumpiga mawe mpaka afe.
And I love what Jesus did.
Na ninapenda kile ambacho Yesu alifanya.
He bowed down to the ground and began to write.
Akainama chini kwenye ardhi na akaanza kuandika.
The word write appears twice.
Neno kuandika,
He wrote down.
akaandika chini.
They are waiting for the answer.
Wanasubiria jibu sasa.
We are ready. We want to stone her.
Tunasubiria, tunataka tumpige mawe.
Paul says, blotting out,
Paulo anasema kuifuta ile hati,
writing off.
ile hati kuiondosha.
So the ordinances were enacted or brought forth by writing.
Kwa hiyo zile kanuni zilizoletwa kwa kuandikwa
They needed to be an invisible hand that must appear to write off.
zilihitaji mkono usioonekana ambao ulitakiwa kutokea ili kuziondoa.
When it is written off, then the debt that was to be paid, which is to be stoned, must be paid by Christ.
Kama iliandikwa kwa kutolewa na ile gharama ambayo ilipaswa kulipwa ambayo ni kupigwa mawe, lazima ilipwe kwa Kristo.
So he knew that you are quoting Moses.
Kwa hiyo alifahamu kwamba wanamnukuu Musa na akaandika chini.
And he wrote down. Now, because mercy has appeared, I need to write down a cancellation of the ordinance that she has to be stoned to death.
Sasa kwa kuwa huruma imekuja, nataka kuandika chini na ninakata na kuondosha ya ile kanuni ambayo alipaswa kupigwa mawe, na nikisha kuifuta hiyo hati napaswa kuandika huruma.
And after I cancel, I need to write mercy. So Jesus wrote down.
Kwa Yesu akaandika chini
And then they say, Master, we are waiting.
na wakasema hapana, tunataka.
And then he stood up.
Na akainuka juu tena
He says, whosoever has never sinned before, let him be the one to stone her first.
na akasema, na yeyote kati yenu ambaye hajawahi kufanya dhambi, naomba awe wa kwanza kumpiga mawe kwanza.
And after saying that, the Bible says, and he bowed down to write again.
Kisha kusema hivyo, maandiko yanasema akainama chini kuandika tena.
Woo!
Woo!
The handwriting.
Kwa hiyo ile hati
In other words, Jesus was demonstrating to them that Moses was laid by the hand of God to write down the ordinance.
sasa, wakati Yesu akiwa anafanya hilo kwa ishara mbele yao Kwamba Musa alikuwa ameongozwa kwa mkono wa Mungu kuandika chini kanuni,
The same hand of God is the hand that has appeared to write it off.
na mkono ule ule wa Mungu ndio mkono ambao umetokea tena ili kuiondosha, kuifuta.
I decree in the name of Jesus, by the finished work of the cross, whatever speaks against our lives was written off by Christ.
Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa kazi iliyokamilika ya msalaba, chochote kinachozungumza kinyume na maisha yetu lazima kifutwe na Kristo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Christ canceled the handwriting
Kristo anafuta kila hati
that was meant to bring condemnation, that was meant to bring guilt, that was meant to bring a burden of sorrow, shame, and regret.
iliyokusudiwa kuleta hatia kwetu, iliyokusudiwa kuleta hatia kwetu, iliyokusudiwa kuleta mzigo wa huzuni na mateso na kila namna ya kukataliwa, akaifuta ile hati.
He wrote it off. Tonight, in the name of Jesus, as we reflect on the finished work of Christ,
Na usiku wa leo kwa jina la Yesu, tunapoitazamia na kuikumbuka kazi iliyokamilika ya Kristo,
I silence every silent voice of guilt and condemnation
nanyamazisha kila sauti ya hatia kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was a writing of condemnation and guilty and accusation.
Ilikuwa ni hati ya mashtaka.
He was writing it off. And as he continued to write,
Futa. Alipoendelea kuandika chini,
I know as you are brought here, you are condemned.
kwa umehukumiwa, kwa umepewa hatia,
You are judged. The voices that are against you are voices that are focusing on your sins.
na kuna sauti ambazo zinasema kuhusiana na dhambi yako,
Oh! But there is a voice that is directed to bring out, to demonstrate mercy, to write off your debt of sin,
lakini iko sauti ambayo inaelekezwa kuleta huruma ili kufuta hatia yako ya dhambi
and to bring out the best from the worst experience.
na kuleta bora nje ya kila kibaya kilicholetwa kwako.
I declare tonight in the name of Jesus that in this place, as we celebrate our life in Christ, may every hidden potential in you manifest.
Natangaza usiku wa leo kwa jina la Yesu ya kwamba tunaposherehekea jioni ya leo, kila kilichofichwa kwako kiinuliwe tena,
May the best of your ability manifest.
na kila wema na uwezo ulio ndani yako uonekane, na kila ubora ulio ndani yako udhihirishwe kwa jina la Yesu Kristo.
May the greatness hidden in your life manifest. In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
This is the devil's tactic.
Na hii ndio siku yenyewe sasa.
It's the enemy's weapon
Na hii ndio silaha ya adui.
called condemnation.
Hii silaha ya adui inaitwa hukumu.
And Paul is showing us that what he blotted away
Na Paulo anatuonesha kile alichokiondosha
was the root cause of what was written.
kilikuwa ni chanzo cha kile kilichoandikwa, kwa sababu kile kilichokuwa kimeandikwa
Because what was written meant people, if they don't fulfill it,
iliwafanya watu kama hawatakitimiza
they walk with a condemned mindset.
wangetembea katika hali ya hukumu ya maisha.
Condemned mindset. The only place where you find
Mahali pekee ambapo utaona ambapo hakuna hukumu ni ndani ya Kristo, ndani ya Kristo.
no condemnation is in Christ. In Christ. And that's our focus tonight.
Na hiyo ndiyo mlengo wetu jioni ya leo.
My assignment is one:
Kazi yangu ni moja,
to bring you to a place where you subdue condemnation
kuwaleta kwenye mahali ambapo, pale ambapo utaiweka chini ya miguu yako hukumu, kisha uanze kutembea katika ujasiri.
and begin to walk in confidence. That's why I say, I mentioned it earlier.
Unajua, nilisema mapema
Courage and confidence is a byproduct of revelation.
kwamba ujasiri na umahiri ni matokeo ya ufunuo.
When you know something, when you see something, you will be confident.
Unapojua kitu fulani, unapokiona kitu fulani, tayari utakuwa na ujasiri.
And that's my prayer.
Na hayo ndio maombi yangu,
Why? Because Revelation 12 and 10 to 11
kwa sababu Ufunuo 12 mstari wa 10 mpaka wa 11
shows us the work of the enemy.
inatuonyesha kazi ya adui.
Huh? What is it? What does he do day and night?
Adui anafanya nini usiku na mchana?
The Bible says in verse 10, and I heard a loud voice saying in heaven,
Na mstari wa 10, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni
now is come salvation
kwamba sasa wokovu umefika na nguvu na ufalme wa Mungu wetu.
and strength and the kingdom of our God.
and the power
na nguvu
of his Christ.
ya Kristo wake,
For the accuser of our brethren
kwa sababu mshtaki wa ndugu zetu tayari ameshatupwa chini,
is cast down, which accused them before our God
ambaye anawashtaki mbele ya Mungu wetu usiku na mchana,
day and night. He accused them before our God
anawahukumu ama anawashtaki mbele za Mungu wetu usiku na mchana.
day and night. This is what this one did.
Hichi ndicho huyu Bwana anachokifanya.
Even if this one is praying, he did this. Even if this one is blessed, this is what they did.
Hata mtu mmoja akibarikiwa, huyu ndio anachokifanya.
But the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel.
Lakini kwa damu ya Yesu inazungumza mambo mema kuliko hayo yote.
How does the enemy use condemnation and accusation?
Sasa adui anatumiaje hukumu na hatia?
Firstly, we see using our past sins.
Cha kwanza, anatumia dhambi zetu za awali tulizozifanya nyuma.
Your past sins, your past mistakes.
Anazungumzia makosa yako ya awali,
One thing that should be clear
kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini.
is that nobody can go back in the past
Hakuna yeyote anayeweza kurudi nyuma
and correct our past mistakes.
na kusahihisha makosa yetu ya nyuma,
But everybody can nail it to the cross.
lakini kila mmoja ana uwezo wa kugongomolea yale makosa yake msalabani
That turns mistakes into miracles of mercy.
na kufanya jambo moja, kubadilisha yale makosa na kuwa miujiza ya rehema.
So every time a believer
Kwa hiyo mara zote muumini
is always locked up in the past sin.
anapokuwa amefungamanishwa na dhambi za kale,
I did these mistakes. I am not worthy of doing this.
anasema kwamba sistahili kufanya hivi,
When I look at where I'm coming from,
nikiangalia nilikotokea siwezi kufanya hivi.
I cannot do this. Today, there are people who disqualify themselves
Leo wako watu ambao wamejiondolea vigezo wao wenyewe kutoka kwenye vitu fulani fulani.
from certain things. Why? Because their mind is always locked up to the past acts of sin.
Kwa nini? Kwa sababu akili zao ama fahamu zao zimefungamanishwa na maisha ya dhambi ya kale.
Tonight, I announce freedom.
Na sasa Mungu anaruhusu uhuru.
I declare your mind liberated and disconnected
Na ninatangaza akili yako ifunguliwe
from the images of the past.
na iondoshwe kutoka kwenye taswira za zamani.
If you are not free from that,
Kama hauko huru kutokea pale,
it will affect your abilities and potentials today.
italeta madhara kwenye uwezo wako na vile vipawa ambavyo Mungu amekuwekea.
Jesus wrote them off.
Yesu alivifuta hivyo
He turned around and looked at the woman
na akamwangalia tena yule mwanamke.
and says, Woman, where are all your accusers?
Anamuuliza mwanamke, wako wapi waliokushtaki?
Says they are gone.
Anasema wameenda.
And he says, neither do I condemn thee.
Alafu anamwambia hata mimi sikuhukumu.
Why did he use the word condemn? I don't condemn you anymore.
Kwa nini anatumia neno sikuhukumu tena?
Because he knew that those voices, that was the assignment they were bringing.
Kwa sababu anasema zile sauti ambazo zilikuwa zinaleta,
Today, I cancel voices of condemnation.
leo ninafuta kila sauti ya hukumu.
You are not condemned.
Wewe haujahukumiwa.
May I counsel someone here?
Ngoja nikushauri mtu mmoja hapa.
There are some images of the past that are not doing you good.
Kuna taswira za kale ambazo hazikutendei haki.
There are diaries with information of the past
Kuna dayari ambazo zina taarifa za kale
that is not building you up.
ambazo hazikujengi wewe.
There are some things you need to delete from your phone.
Kuna vitu unatakiwa uvifute kutoka kwenye simu yako,
There are diaries you need to get rid of them.
na hata baadhi ya diary uzitoe kwako.
You can't keep a diary
Hauwezi kuweka hiyo diary
that has an actual date
ambayo yana tarehe fulani mahususi,
of the worst day of your life,
ambayo hiyo tarehe ndio siku mbaya ya maisha yako,
and you keep expecting the best days of your life.
alafu utegemee upate maisha mazuri mbeleni, siku nzuri mbeleni.
Every time your mind looks at that,
Mara zote akili yako itakapotazama yale mabaya,
check how you feel in your inside.
itaonesha vile unajisikia ndani yako.
Oh, I'll never forget this day
Utasema, oh, sitasahau hii siku nilipokuwa nimevunjika sana moyo.
when I was so disappointed. Check how you feel.
Angalia vile utakavyojisikia.
I'll never forget this day
Sitasahau hii siku
When I was insulted.
Nilipokuwa nimetukanwa.
Check how you feel.
Angalia utakavyojisikia.
I declare in the name of Jesus, whatever takes your mind in the past
Ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote kinachorudisha ufahamu wako kule nyuma,
that wakes up condemnation,
ambacho kinaleta hukumu kwenye maisha yako,
I decree by the blood of Jesus,
ninatangaza kwa damu ya Yesu, ifutwe, ifutwe.
let it be cancelled now. In Christ, you are a new creation.
Ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita,
The old has gone. Behold, all things have become new.
tazama mambo yote yanakuwa mapya.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya,
You are a new species. A being that is justified,
kiumbe ambacho ni kipya,
declared not guilty,
ambacho Mungu anakitangaza kwamba hakiko na hatia.
living as if you never sinned before.
Hata kuna vitu ambavyo hujaviona kabla.
That is what Jesus did.
Kile ambacho Yesu alikifanya,
May the newness of this life begin to manifest every area of your life.
wacha upya wa maisha haya uanze kutokea kwenye maisha yako.
Secondly, he uses silent voices
Haya, jambo la pili, anatumia sauti za kimya kimya za chini chini.
telling you you are not good enough.
Anasema hujitoshelezi, huwezi kuhubiri,
You cannot preach. You cannot be a pastor.
hawezi kuwa mchungaji, hawezi kufanikiwa.
You cannot succeed. There are people today
Wako watu leo
who feel they can't do great things
wanajisikia kwamba hawawezi kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya dhambi zenu za kale.
because of their past mistakes. That's a lie from the enemy.
Huo ni uongo kutoka kwa adui.
May I say this?
Ngoja niseme hivi, haijalishi unatokea wapi,
No matter where you are coming from, no matter the wrongs in your life,
haijalishi mabaya kwenye maisha yako,
God's mercy is greater than any human mistake.
rehema za Mungu ni kubwa sana kuliko uongo mwingine wowote.
You are the one God has empowered
Wewe ndio muhusika, wewe ndio uliyepewa nguvu
to change coastal region,
kubadilisha mkoa huu wa Pwani,
to effect change in Tanzania.
alafu kuleta matokeo Tanzania.
You are the one anointed of the Lord
Wewe ndiye uliyepakwa mafuta na Bwana
to be a blessing to the nations of Africa.
kuleta baraka kwenye mataifa ya Afrika.
Somebody is seated here.
Kuna mtu amekaa hapa,
You are a global entity.
wewe ni kiumbe cha kimataifa,
You are a solution carrier.
wewe ni mbeba suluhisho,
You carry the mind of Christ, the wisdom of heaven.
umebeba hekima ya Kristo na ufalme wake.
No matter what has been happening,
Haijalishi kilichokuwa kimetokea, mbingu inakutazama,
heaven is watching upon you. Heaven is counting on you.
mbingu inakuhesabia.
It is time to silence voices of condemnation.
Ni wakati wa kunyamazisha sauti zote za hukumu.
Any voice that says you can't,
Sauti yoyote inayosema huwezi, leo ninainyamazisha
today I silence it. And I declare you can.
na ninatangaza kwamba unaweza.
And I say you will.
Nasema unaweza na utafanikiwa.
You will succeed. You will minister to nations.
Wewe utahudumu kwa mataifa, utalibariki taifa,
You will bless the continent of Africa. You will bless Asia.
utaibariki Asia, utaibariki Europe.
You will bless Europe. You are the one I'm talking to.
Jamani, ndio nyinyi ninaozungumza.
That silent voice that tells you you cannot.
Ile sauti inasema huwezi, leo ninainyamazisha, ninainyamazisha.
Today, I silence it. I silence it. I declare by the word of the Lord,
Ninatangaza kwa neno la Bwana,
let the giant in you arise.
wacha lile dubwana kubwa ndani yako liinuke.
Let the champion in you arise.
Wacha shujaa inuke kutoka ndani yako.
I declare upon everyone here,
Ninatangaza juu ya kila mmoja
the lion nature in your inside,
ile asili ya simba iliyoko ndani yako ianze kuamka ndani yako sasa.
may it be stirred up now. The eagle's ability and nature in you, let it be.
Ile asili ya kimungu.
He knocks at the door called your mind.
Angalia vile adui anavyopiga hodi kwenye mlango wa ufahamu wako.
Will this business work out? I don't think it will work out.
Hii biashara itafanya kazi kweli? Sijui.
I tried it the other day, it didn't work. Nah, it shall not work.
Nilijaribu, hii kweli itafanya kazi? La, sidhani.
You have a powerful voice, you can sing well. The other day, the way I sang.
Wewe ni sauti ambayo unaweza ukaimba vizuri.
No.
Hapana, hapana.
Nobody has spoken, but a person removes themselves.
Hakuna hata mtu amemuongelesha, lakini watu wanajiondoa kwa sababu kuna sauti za ndani kwa ndani.
Why? Because there are silent voices. Higher. Look at Mephibosheth.
Hebu muangalie Mephibosheth.
You are called by the king.
Unaitwa na mfalme
Come and sit at the king's table.
Njoo ukae kwenye meza ya mfalme, na kuanzia leo utakula kwenye meza ya mfalme.
From today you will eat on this table. And the land will be restored to you. And he says, who am I
Alafu huyu Mephibosheth akasema, mimi ni nani hata mfalme awe mwema?
that you should show kindness to me? Me who is as a dead dog.
Mimi ambaye ni kama mbwa aliyekufa.
The question is, who told Mephibosheth
Swali ni hili, nani alimwambia Mephibosheth
that you are like a dead dog?
kwamba wewe ni kama mbwa aliyekufa? Nani alimwambia?
Silent voices of condemnation.
Hizi ni sauti za ndani za hukumu.
You are not entitled to the best.
Kwamba wewe hujatangaziwa kuwa mkuu.
Look at where you are coming from.
Hebu angalia ulikotokea, angalia ulikotokea.
You are not entitled to interact with the king.
Wewe huna vigezo vya kukutana na wafalme.
Look at your background.
Angalia ulikotokea.
That is what I'm saying to someone.
Na ndio ninachomwambia mtu mmoja hapa,
Don't be locked up to your background.
wala usiangalie, wala usibaki kwenye,
Don't be locked up to your tribe.
wala usibaki kule ulikotokea.
Don't be locked up
Usifungwe
to your traditions.
kwenye mila zako.
Don't be locked up to your limitation.
Usifungwe kwenye vizuizi vyako.
Jesus blotted it out.
Yesu alifuta hayo yote,
That greatness in you can be unlocked.
kwamba ule ukuu ulioko ndani yako uweze kufungulika.
Ooh, that is why when they came and say, it is written,
Na alipokuja wakamwambia, imeandikwa,
they are supposed to wash their hand.
kwa inabidi tunawe mikono.
Why are your disciples eating without washing their hand?
Kwa nini wanafunzi wako wanakula bila kunawa?
He tells them, Romans 8 verse 2, the law of the Spirit of life in Christ has set me free from the law of sin and death.
Anawaambia Warumi 8 mstari wa 2. Anasema ule roho wa uzima wa Kristo ameniweka huru dhidi ya roho ya hukumu.
May someone be free in the name of Jesus.
Mtu mmoja awe huru kwa jina la Yesu.
Thirdly, there are voices, verbal voices.
Jambo la tatu, kuna sauti zinazosikika tu za maneno.
And allow me to end with this. Verbal voices.
Na mniruhusu niishie na hili, sauti za kusikika tunaiona katika Yohana 8.
That's what we see in John 8. They came and they spoke words of condemnation.
Wakaja wakasema maneno ya hukumu.
Actually, listen.
Hebu sikiliza hii.
If you want to do great things,
Kama unataka kufanya vitu vikubwa,
check your company.
angalia waliokuzunguka.
You can't be surrounded
Haiwezekani uwe umezungukwa
by voices of condemnation
na masauti ya hukumu
and expect to do great things.
alafu utegemee utafanya vitu vikubwa.
Jesus brought deliverance here.
Yesu ameleta ukombozi hapa.
The Bible says the people who brought him
Biblia inasema wale waliokuwa wamemleta
were Pharisees and Sadducees.
walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo.
Far they see.
Wao wanavyoona
They could not see the potential in the woman.
hawakuona ubora ulioko kwa mwanamke, hawakuona kazi ya rehema.
They could not see the work of mercy. Sadducees.
Hawa
Sadducee.
Masadukayo
They look at things from a sad angle.
wao huwaga wanaangalia vitu kutokea kwenye mlengo fulani.
This was the mixture
Huu sasa ulikuwa ni mchanganyiko.
of those who see things from afar
Watu wengine wanaangalia kutokea mbali,
and those who see things from an angle of sadness.
alafu kuna wengine wanaona vitu kutoka kwenye upande wao.
They are bringing him to Jesus.
Sasa wanamleta kwa Yesu.
Others were saying, we feel bad.
Wengine walikuwa wanasema, tunajisikia vibaya.
Oh, we are so sorry that today you are going to die.
Hapa kweli jamani ndio unaenda kufa.
Because you will be stoned to death.
Yaani mbibie utapigwa mpaka ufe.
Oh, we are sorry for you.
Kwa kweli tunahuzunika.
But there's nothing we can do.
Lakini ndio hivyo tena, hatuna cha kufanya, inabidi tu ukufe.
You just have to die. But Jesus knew to say, whether sad you see or far you see,
Lakini Yesu akasema haijalishi ni Sadusi au Farisi, mimi ninafuta yote aliyoyafanya mwanamke.
I am writing off what she has done. May I speak to someone here?
Ngoja nizungumze na mtu hapa.
Some of us, the reason for our condemnation
Wengine sababu ya hukumu yetu
are people who are closer to us, ever speaking negative things,
ni watu ambao wako karibu na sisi. Mara zote wanaongea manegative,
ever reminding us of the past.
wanatukumbusha yaliyopita.
You are not good at this.
Watasema wewe sio mzuri hapa, huwezi kufanya hivi.
You can't do this.
You can't succeed in this area.
Huwezi kufanikiwa hapa.
You will amount to nothing.
Wewe hutaenda popote.
But I came to declare, you will succeed.
Mimi nimekuja nitangaze, utafanikiwa, utakuwa mshindi, na wewe unaenda mbali.
You will be victorious. You are going far. You are a carrier of the blessing and the glory of God.
Wewe ni mbeba baraka na utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
You are going far.
Wewe unaenda mbali.
The anointing of the Holy Ghost is upon you.
Upako wa Roho Mtakatifu uko juu yako.
What is my counsel as I close?
Ni kile ninachokushauri vile ninavyomalizia.
Separate yourself
Jitenge wewe mwenyewe
from an environment of negative words.
kwenye mazingira yaliyojaa maneno hasi.
Words shape images.
Maneno huwa yanaumba taswira.
Words shape perception.
Maneno yanaumba mtazamo.
Words influences actions.
Na maneno yanashawishi matendo.
Words have an impact on decisions.
Maneno yana matokeo ama madhara ya maamuzi.
Every word you keep on hearing
Kila neno unaloendelea kulisikia
is registering in your spirit and in your mind.
linaingia kwenye moyo wako na ufahamu wako,
And you don't silently refute it.
na huwezi tu kulikataa kimya kimya.
If it's a verbal voice,
Kama ni sauti ya kusikika,
silence it verbally.
kama ni ya kusikika, na wewe uinyamazishe kwa kusikika.
If somebody says, because you lived like this, you can't be healed,
Mtu anasema kwa sababu uliishi hivi huwezi kuponywa wewe,
you also verbalize your response.
alafu na wewe lete majibu kutokana na sauti.
And say, by the finished work of the cross, I am healed.
Mwambie kwa kazi ya msalaba ya Yesu Kristo nimeponywa.
If somebody says you can't succeed
Mwingine anatokea anasema huwezi kufanikiwa.
because you are not like, you are not qualified for this, you verbalize, I am the seed of Abraham.
Wewe unajua huna vigezo, huwezi kuleta. Wewe sema kwa sauti. Mwambie mimi ni mbegu ya Ibrahimu.
I am a carrier of the Abrahamic blessing.
Mimi ni mbeba baraka za Ibrahimu.
I will succeed.
Nitafanikiwa.
May I close with this?
Ngoja nimalizie na hili.
Every one of us
Kila mmoja wetu hapa
in a position of authority,
kwenye mamlaka, kwenye nafasi ya mamlaka, tuwasaidie wengine
let's help others by releasing the right words.
kwa kuwapelekea maneno sahihi.
Let's not allow the enemy to influence us by saying negative things.
Tusiruhusu adui atushawishi kusema maneno yasiyofaa kwa wengine.
May I say this to parents,
Ngoja niwaambie wazazi, walimu.
to teachers. You know, teachers are shepherds of destinies.
Unajua walimu ni wachungaji wa hatima.
Pastors, what we say to people continuously
Wachungaji. Kile tunachowaambia watu mara kwa mara
is affecting their self-esteem.
kinaleta madhara kwenye nani yao ya ndani.
Every day. That's why there are certain things you have to reject.
Na ndio maana kuna baadhi ya vitu wewe mwenyewe uvikatae.
Let me end this with one of the voices that became a global voice.
Ngoja nimalizie na moja ya sauti ambayo imekuwa ni sauti ya dunia.
That even when he went to be with the Lord 2014 till death, people are getting blessed.
Lakini huyu bwana ameenda, ameshakufa, lakini mpaka leo watu bado wanabarikiwa.
Myles Munroe, one time he was in a classroom.
Myles Munroe siku moja alikuwa darasani.
And every time he sits for an exam
Mara zote anapokaa kwa ajili ya mtihani anafeli.
and he fails, the teacher would say something.
Na mwalimu angesema kitu.
I knew that you will fail.
Mwalimu anamwambia ningejua tu wewe ungefeli.
You cannot do anything.
Huwezi kufanya chochote.
You are very dull.
Wewe uko chini sana.
And he would go back home with those weights in the mind.
Na angerudi nyumbani akija na maneno yamejaa kwenye ufahamu wake.
I can't.
Siwezi.
I for sure failed.
Tayari nimeshafeli.
How can I say? Now, when he shared with the mother,
Alipomwambia mama yake, anamwambia mama, unajua
you know, Mom, I don't feel like going to school because this is what the teacher says.
sijisikii kwenda shuleni kwa sababu hichi ndio mwalimu anachosema.
The mother opened Philippians 4:13
Mama akamfungulia Wafilipi 4:13.
and says, Myles, here, read this scripture.
Akamwambia Myles, hii ndio yenyewe. Soma andiko.
So he took the little boy in a room,
Akamchukua mtoto mdogo ambaye ni Myles akampeleka chumbani.
closed up the door,
Akafunga mlango.
and she gave him an instruction.
Alafu akampa maelekezo.
I want you to be reading this scripture loudly.
Akamwambia nataka wewe unasoma ili andiko kwa sauti.
I can do all things through Christ Jesus who strengthens me.
Naweza kufanya mambo yote katika Yesu anayenitia nguvu.
The mother would scream and say, I can't hear you. Read it loudly.
Mama yake akasema sikusikii, ongeza.
I can do all things through Christ Jesus.
Naweza kufanya yote katika Kristo Yesu.
I can do all things.
Naweza kutenda yote.
I said, Mom, now I see what Jesus did for me. Open for me.
Alafu sasa mpaka yule mtoto akasema, sasa mama, naona kile ambacho Yesu amenifanyia.
The following day when he went to school, he screamed at the teacher and said, you are looking at a voice that will bless nations.
Kesho yake akaenda shule, akasema hayo maneno mbele ya mwalimu, na akamwambia, unaiangalia sauti inayoenda kubariki mataifa, si yule aliyeshindwa.
I am not a failure. I am carrying the wisdom of God.
Nimebeba hekima ya Mungu, naweza kufanya mambo yote.
I can do all things. And when he was sharing the testimony, he says, when he was giving counsel to heads of states,
Alipokuwa anashirikisha ushuhuda wake, alipokuwa sasa anatoa ushauri kwa wakuu wa mataifa,
and as he was walking out, he met that teacher and reminded him, do you remember what I told you?
siku
You told me I'm a failure, but I told you I am a blessing to nations.
moja wakati anawashauri viongozi wa mataifa, akakutana na yule mwalimu akaambia, unakumbuka nilichokuambia?
Some of us, where we are, our decisions, our language, our actions are a product of words we continuously expose our ears.
Wengine tuko hapa, maamuzi yetu, lugha yetu, matendo yetu ni matokeo ya maneno tumekuwa tukiyasikia mara kwa mara.
You can't succeed.
Hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuanzisha kampuni,
You can't start a company. You can't get married.
hauwezi kuolewa, uoleke, huwezi kuwa na watoto,
You can't have children. You can't run this business.
huwezi kufanya biashara,
You can't cross a border.
huwezi hata kuvuka mpaka kwenda ng'ambo, huwezi hata kujenga nyumba.
You can't build a house. Look at the family you are coming from.
Angalia familia iliyotokea, hamna aliyewahi kujenga.
No one has ever done that. You can't have distinctions.
Huwezi kuwa mtu wa kipekee.
And as they continuously come to our ears, we feel condemned.
Na vile wanavyoendelea kuwa, yale maneno yanakuja kwenye masikio, tunajisikia kuhukumiwa, alafu baadaye tunayakubali.
And in a way, we accept them. But I declare you are a record breaker.
Mimi leo natangaza kwamba wewe unavunja rekodi.
Whatever has never been done in the family
Chochote ambacho hujawahi fanyiwa kwenye familia kinakusubiria wewe ukakifanye.
was waiting for you to do it. I declare tonight in the name of Jesus,
Ninatangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu,
let the champion in you arise.
wacha shujaa ndani yako ainuke.
Jesus wrote away the handwriting.
Yesu alifuta kila mwandiko jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Tonight, in the name of Jesus, that voice is silenced.
Ile sauti imenyamazishwa.
You are the excellency of God.
Wewe ndiye bora wa Mungu.
You are a carrier of the wisdom of God.
Wewe ni mbeba hekima ya Mungu.
You are a carrier of the blessing of God.
Wewe ni mbeba baraka za Bwana.
This nation is waiting for you.
Taifa hili linakusubiria wewe.
You are a director.
Wewe ni mkurugenzi.
You are the upcoming doctor.
Wewe ni daktari unayekuja.
Ooh, I declare somebody is a CEO is seated here.
Ninatangaza yuko CEO mmoja hapa amekaa.
A chairperson of the group of companies is seated here.
Yaani kuna mwenyekiti wa makampuni amekaa hapa afu hujielewi.
I declare by the invisible hand of Jehovah,
Ninatangaza kwa mkono wa Bwana usioonekana,
what others say cannot be done,
yale wengine wamesema hayawezekani, wataona ukiyafanya.
they will see you do. What others have never had,
Yale ambayo wengine hawajawahi kuwa nayo, wataona ukiwa nayo wewe.
they will see you have. The tears of others will not be your tears.
Yale machozi ya wengine hayatakuwa machozi yako.
The failures of others will not be your failures.
Walioshindwa wengine hayatakuwa kushindwa kwako.
I declare your case is different.
Ninatangaza kwamba hali yako ni tofauti.
You are a unique person.
Wewe ni mtu wa kipekee.
Where others stepped and never survived.
Wale wengine wamekanyaga na hawakuishi.
As we nail it to the cross,
Vile tunavyoigongomelea msalabani,
you will survive the unsurvivable.
wewe utaishi pasipoishika.
I declare tonight in the name of Jesus, somebody is seated here.
Ninatangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu. Yuko mtu amekaa hapa
You will bump into a financial breakthrough
ambaye anaenda kupata mpenyo wa kifedha.
you've never had before.
Utapata fedha ambayo hujawahi kuwa nayo.
I prophesy in the name of Jesus,
Ninatabiri kwa jina la Yesu, kuanzia Sasa na Jumapili
between now and Sunday, may you have a testimony
Mungu akupe muujiza.
that when people hear,
Watu watakaposikia
they ask, is it really you?
waulize ni wewe huyo huyo,
Because their mind is trying to connect
kwa sababu akili yao inashindwa kuunganisha kati ya vigezo ulivyo navyo na matokeo ulionayo.
between your qualification and your results. I declare in the name of Jesus, the glory of God is upon your life.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, utukufu wa Mungu uko juu yako.
You will swim in favor you have never encountered before.
Utaogelea kibali kuliko namna inavyowezekana.
No weapon fashioned against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako itafanikiwa.
Every tongue rising against you in judgment,
Kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu,
Isaiah said, thou shalt condemn.
Isaya anasema utahesabiwa kuwa mkosa.
So right now, every tongue that judged you wrongly,
Na sasa kila ulimi uliokusemea vibaya
I condemn. I say, I condemn.
tunauhesabia hukumu, tunauhukumu.
Every word is spoken against your life,
Kila neno lililosemwa dhidi ya maisha yako ninaligeuza.
I reverse it. If you are married, you are trusting God for children, I declare you productive.
Kama uko hapa umeolewa na unamtumaini Bwana kwa watoto, ukawe na uzao katika jina la Yesu.
Your business has been on the same level, I declare it productive.
Biashara yako iko ndogo ndogo, ninatangaza ikakue tena.
To every project that was on standby,
Kila mradi ambao ulikuwepo
I declare speed.
ninatangaza iwepo speed
To every dead relationship,
katika kila mahusiano yaliyovunjika, ninatangaza urejesho
I declare restoration. To every language of failure,
katika kila lugha ya kushindwa, ninaibadilisha na mafanikio.
I replace it with success. Tonight I declare, receive the peace of God in your heart.
Jioni ya leo ninatangaza, pokea amani ya Mungu.
May you leave this place with a free mind.
Ondoka mahali hapa ukiwa na akili iliyo huru kwamba mimi niko huru ndani ya Kristo, nimebarikiwa ndani ya Kristo, nimepakwa mafuta ndani ya Kristo.
I am free in Christ. I am blessed in Christ. I am anointed in Christ. May you wake up every morning
Amka kila asubuhi,
and look at the mirror
jitazame kwenye kioo,
and begin to bless that person you see in the mirror.
alafu anza kumbariki yule unayemuona kwenye kioo.
Ooh. Hey. Look at yourself in the mirror
Jiangalie kwenye kioo kila siku,
every day. Give that person 7 prophetic blessings.
alafu mpatie yule mtu kwenye kioo nabii 7.
Brian, today as you go out, you are blessed.
Richard, leo unavyotoka umebarikiwa.
I say to you, Brian, that you are anointed.
Nakwambia Richard, umepakwa mafuta.
Today you will see the glory of God.
Nakwambia leo utaona utukufu wa Mungu.
Today you will be victorious.
Leo utakuwa ni mshindi.
You are registering those words here.
Hayo maneno unayaweka hapa kwenye ufahamu wako.
As you are working during the day, you are reminded, I spoke, I cannot fail.
Unapofanya kazi mchana, unakumbushwa nilisema na sitashindwa, sitakwama hapa, sitachanganyikiwa hapa.
I cannot fail here. I cannot be stranded here. I cannot be confused here. I spoke, I am a blessed person. I will locate divine direction.
Mimi ni mtu aliyebarikiwa, nitakwenda kwenye mwelekeo sahihi.
Every challenge that was a challenge in your life,
Kila changamoto iliyokuwa changamoto kwenye maisha yako,
Paul closed that scripture and says, nailing it to the cross.
Paulo anamalizia andiko kwa kusema kwamba aligongomelea msalabani.
Tonight, we lift that challenge of yours.
Sasa jioni ya leo tunachukua hiyo changamoto yako, tunaigongomelea msalabani.
We nail it to the cross. And we declare, you are a miracle package.
Sasa wewe ni kifurushi cha muujiza.
You are an evidence of God's mercy.
Wewe ni uthibitisho wa rehema za Mungu.
You are a proof of God's working grace.
Wewe ni uthibitisho wa kazi ya neema ya Mungu.
I pray and declare,
Ninaomba na kutangaza, unapoenda nyumbani,
as you go home, the righteous are as bold as a lion.
mwenye haki ni shujaa kama
May someone walk out of that door tonight
mtu atoke nje ya mlango huu jioni ya leo
with the confidence of a lion.
akiwa na ujasiri wa simba.
Says, wherever I thought I'll fail, I shall not fail.
Popote nilidhani nitashindwa, mimi sitashindwa.
That is who you are.
Huyo ndio wewe ulivyo.
Stand on your feet, we pray.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Are you speaking to someone?
Unaongea na mtu?
Look at someone very closely.
Hebu mwangalie mtu kwa ukaribu kabisa.
Tell that person, I silence that silent voice.
Mwambie mwenzako, ninainyamazisha ile sauti ya ndani.
How are they looking as you talk to them like that?
Wanaonekanaje unavyozungumzia?
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Tell your neighbor, I silence that voice of fear.
Mwambie jirani yako, ninanyamazisha sauti ya hofu.
That voice of condemnation, I silence.
Ile sauti ya hukumu ninainyamazisha.
I declare you can.
Ninatangaza unaweza na hakika utafanikiwa kwa jina la Yesu.
And you will. In Jesus' name. I want us to pray.
Nataka tuombe.
If you are in this place
Kama uko mahali hapa
and your life is not yet given to Christ,
na maisha yako hukumpatia Yesu,
God might have brought you here
inawezekana Mungu amekuleta hapa
for the restoration of your life in Christ.
kwa ajili ya urejesho wa maisha yako,
Or if you are in a backslidden state,
lakini labda umerudi nyuma.
God wants to revive you,
Mungu anataka akuuishe,
to feed you afresh with his spirit.
akujaze tena na Roho wake.
And as we pray, if you want to rededicate your life to Christ, you will take a step coming forward here.
Tunavyoomba sasa, na uko hapa unataka kumpatia Yesu maisha yako, unaweza ukachukua hatua ya kuja hapa mbele.
But I want us to lift our voices.
Lakini nataka tuinue sauti zetu kwa
As we celebrate the life of Christ, you will take authority over any negative voice.
vile tunavyosherehekea maisha ya Kristo. Uchukue mamlaka dhidi ya kila sauti yoyote hasi, uikatae
You will reject it. That voice that brings negative images.
ile sauti iliyoleta picha hasi, ile sauti iliyosababisha ujione kwamba unaweza kushindwa,
That voice that makes me feel like I can fail. That voice that reminds me of my past.
ile sauti inayonikumbusha mambo yangu ya kale,
I silence it. Are we ready to pray?
ninainyamazisha. Uko tayari? Tuombe.
Lift up your right hand. Say with me, my heavenly Father,
Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni,
in the name of Jesus Christ,
sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu
I silence
ninanyamazisha
any negative voice
kila sauti hasi
against my identity in Christ.
dhidi ya utambulisho wangu ndani ya Kristo.
Lift your voice and begin to pray.
Anza kuomba, paza sauti yako kwa Mungu, inyamazishe ile sauti.
Silence it. Silence that voice.
Paza sauti yako kwa nguvu, omba uinyamazishe hiyo sauti katika jina.
Silence that voice. Silence that voice. Silence that voice.
Inyamazishe ile sauti, inyamazishe ile sauti kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Silence that voice.
Inyamazishe hiyo sauti kwa jina la Yesu.
Silence that voice.
Inyamazishe ile sauti, inyamazishe ile sauti, inyamazishe ile sauti.
Silence that voice. Silence it. Declare by the blood of Jesus, I disconnect my soul from any voice of guilty, any voice of condemnation.
Itangazie kwa damu ya Yesu, ninajitenga nafsi yangu kwenye kila sauti ya hatia, kwenye kila sauti ya hukumu.
I disconnect my soul.
Ninajitenga nafsi yangu.
Lift your voice and declare.
Paza sauti yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift your voice.
Inua sauti yako, inua sauti yako na uombe.
Lift your voice and pray. Let that voice be silenced.
Wacha ile sauti inyamaze, ile sauti inyamazishwe kwa namna yoyote ya sauti ya maneno, ikatae kwa jina la Yesu.
Let that voice be silenced. Inward voice, verbal voice, we nullify in the name of Jesus. We decree we are who God says we are.
Tunatangaza sisi ni wale ambao Mungu anasema tuko.
We declare we are filled by the Holy Ghost.
Tunatangaza tumejazwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sharamanderebosikataya.
In Jesus' name.
Kwa jina Yesu.
Lift up your right hand. Say with me, my heavenly Father,
Inua tena mkono wako useme, Baba yangu wa mbinguni, sema, ninakushukuru
I thank you for the sacrifice of Christ
kwa sadaka ya Kristo
on the cross
kwenye msalaba,
for the remission of my sins.
kwa ondoleo la dhambi zangu.
I ask
Ninakuomba
through the power
kwa kupitia nguvu
of the blood of Jesus,
ya damu ya Yesu,
I receive
ninapokea
forgiveness of sins.
msamaha wa dhambi.
I receive
Ninapokea
total justification.
kuhesabiwa haki.
I declare
Ninatangaza
I am free
mimi niko huru
from my past.
kutoka kwenye kale yangu.
I am free
Mimi niko huru
from the guilty
kutoka kwenye hatia
and slavery
na utumwa
of sin.
wa dhambi.
I am filled
Mimi niko huru na nimejazwa na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Thank you, Father, for blessing my life, for anointing my life, for empowering my life.
Asante Baba kwa kubariki maisha yangu, kwa kupaka mafuta maisha yangu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Somebody shout a louder amen.
Piga kelele, sema amen.
Look at your neighbor and tell them,
Mwangalie jirani yako,
you are a carrier of a transgenerational blessing.
mwambie wewe ni mbeba baraka za vizazi.
You are a solution carrier.
Mwambie wewe umebeba suluhisho.
I look forward to being blessed because of you.
Ninategemea nibarikiwe na wewe.
Hallelujah!
Hallelujah! Oh, hallelujah. Oh my God.